Napoongea hivi kuzaa kabla, mtu ananikoti kwamba sasa kwani pastor wewe ndio unaamua kupata mtoto? Najaribu kuelezea ile sayansi tu, the pure science. Hiyo swala la neema ya Mungu sikatai, ipo neema ya Bwana. Hata Sara unajua habari zake, walipata watoto hivyo, lakini najaribu kuelezea sasa ni science inayopatikana kwamba uhalisia uko hivi. Unapofika miaka 35 kwa baba ama kwa mama, kunakuwa na changamoto, kunakuwa na increase ya possibility ya kupata mtoto mwenye Down syndrome ama changamoto ya akili. Na huyu mtoto anakuwaje? Anakuwa na changamoto ya utindio wa ubongo, au hata muonekano wake tu wa nje unakuwa pia uko tofauti. Kwa hiyo unakuta mtoto anakuwa ana shingo fupi, macho yana namna fulani. Ukimwangalia tunaona kama kuna mahali fulani, design fulani, huyu mtoto hayuko sawa. Sasa historia inaeleza, ama watu wengi tunajua, ama sayansi ya kugoogle, hata ukigoogle utaona ya kwamba wengi wanajua kwamba anayesababisha sana ni mama. Lakini ukweli ni kwamba takwimu zinaonyesha kwamba kati ya watoto 100 wanaozaliwa wenye changamoto hii ya Down syndrome, kati ya watoto 100, 50, yani nusu yake, wanaonekana wamesababishwa na mbegu ya mwanaume iliyozeeka. Yani mbegu iliyozeeka ya mwanaume ni iliyotolewa na mwanaume mwenye umri kuanzia miaka 35 na kuendelea. Huyo katika ulimwengu wa mbegu za kiume, mbegu zake zimeanza kuzeeka. Niliwaambia kwamba unapofika miaka 35 na kuendelea, hapo ndipo mbegu zinaanza kuwa na changamoto pia kwenye quality, ambayo pia changamoto inakuwa kwenye genetic, kwenye genes. Kwa hiyo unakuta kuna zile chromosomes ambazo zinahusika kule. Sasa hiyo ni sayansi, sio hatuwezi kupoteza muda sana kuielezea. Chromosomes ziko kwenye pair, kwa hiyo zinakuwa 23 mara 2 46. Sasa hawa watoto wanakuwa na chromosomes 47, ya 21 inapata changamoto kidogo. Sasa hiyo ni sayansi nyingine, niachie tu mimi. Wewe cha kuchukua ni kwamba mtoto anazaliwa na shida na wazazi wenye umri kuanzia miaka 35 na kuendelea.